Ushaanza kuvuta sigara bwege. Sasa mwanamke gani kwamba unakutana naye kwenye njozi tu mwanamke gani? Yaani haiji akilini unajua. Yaani unakutana naye kwenye njozi mara moja inajirudia rudia.
Brother, yani kila siku nikilala lazima mwanamke nimuone na lazima tuongee vizuri. Nisitoshe aliniambia nisimwache.
Huyo jini wacha jini mahaba huyo. Usiendelee, huyo jini mahaba. Jini hilo baba alishakuvaa.
Amna.
Eh.
Mimi sijaamini kama ni jini, brother.
Hilo jini.
Unaniambiaje jini wakati mwanamke mwenyewe ni binadamu kabisa, copyright, kucha, kila kitu, nywele, yani kila kitu yani.
Angekuwa mwanamke, nisikize nikwambie, ujue kwenye mapenzi mpaka kufikia umri huu, sio kwamba sijakutana na visa vya mapenzi au mwenyewe kujihusisha na mapenzi. Hivyo vitu mimi nishapitia na hata vingine kuviona yeye za kwenye movie, kusikia story. Ingekuwa labda ni mwanamke ambaye labda kwamba ni reality, kama ushai kumuota hata mara moja, mara mbili, mara tatu najirudia, kuna siku ingetokea ukakutana naye live. Lakini wewe kwa sababu unasema ni kila siku ni kwenye njozi, kila siku kwenye njozi, jini.
Ah ah. Mimi naamini sio jini bwana. Kwa sababu yule binti alichoniambia kitu kimoja tu. Kaniambia anahitaji kuwa na mimi yani. Anahitaji uwepo wangu kwake. Na anasema mimi ni wa thamani kwake. Sasa cha kushangaza Hadija ananihitaji mimi. Sasa mimi nitampendaje Hadija wakati tayari mimi na mtu wangu? Naomba unishauri brother.
Yaani mdogo wangu. Sasa wewe unasema na mtu wako, mtu wako mwenyewe kwenye njozi. Haya, mama siku akisema anataka kumuona, atamuonaje?
Atakuja tu. Najua mimi ipo siku nitakuja naye.
Kwenye njozi. Kuona mama asinzie ndo akutane naye, si ndio?
Ah ah, brother.
Eh.
Au waga kuna dunia nyingine labda. Uone tukilala tukisinzia tunaenda dunia nyingine.
Hamnaga dunia nyingine, dunia nyingine unakutana nayo mpaka ukifa. Hiyo dunia nyingine iko wapi?
Sasa mbona kule nikilala yani tukienda kule tuna.